Sababu ya neno ili tupakuliwe, ni kwa sababu mambo yote iko kwenye ratiba.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka usalamie jirani yako na umsmailie kidogo. Mwambie leo ni siku ya kusmile. Mwambie leo ni siku ya kushukuru. Leo ni siku ya kushukuru Mungu na kumwambia ni asante kwa sababu ya neema yake. Si ni kweli? Aya, mpe high five sasa umwambie hiyo ni ya pastor. Aha, good. Sawa sawa. Ninataka kuwakaribisha wote. Naona tuko na watu ambao ni wageni, hata kama hawakusimama si wageni, lakini hawasomi na sisi, but wamekuja kucelebrate na sisi. I can see several of you. Kwa sababu ninajua washirika wangu wote, kwa hivyo ninaona wageni na ninashukuru Mungu kwa sababu mmekuja kucelebrate pamoja nasi. Before to celebrate, kwa sababu tuta celebrate, tunataka kusikia neno la Bwana. Bwana asifiwe. Ambia huyo mwingine neno la Bwana. Na neno la Bwana ni tamu. Kwa hivyo tunataka kusikia neno la Bwana na sitaki kuchukua muda kwa sababu naona muda already umeenda na kuna masaa inafikanga watu wanakosa sasa kuconcentrate kwa sababu ya shida ya mahubiri, na hatutaki kufika hapo. Kwa hivyo mtumishi ambaye anatuletea neno, Bishop Simon Kuria, our friend, my pastor, my bishop. Na niambianga nisiseme hivyo ati kwa sababu niko na bishop mwingine, but he is my bishop kwa sababu amenichunga kwa miaka more than 10, si ndio? Mtu akiwa amemkuchunga more than 10 years, si ni mchungaji wako? Na si ni mentor wako? Na hata pengine style ya kuhubiri mkimuona mtajaji kama nilikope kwake. Akimaliza kuhubiri mtaniambia Sunday kama kuna kitu mliona nimekope kwake. Kwa hivyo yeye ndiye atatunenea, na ninataka kusema ya kwamba huwa anahubiri. Huwa anahubiri. Kwa hivyo uchukue kalamu, uchukue kitabu yako, ushike vizuri, utege masikio kwa sababu Mungu atane. Alafu hiyo ingine tutaulizana Sunday, wewe ulinenewa aje kama ashaenda. Kwa hivyo with all due respect ninataka kumkaribisha hapa. Baba mchungaji anaweza mbebea vitabu akuje hapa tuletee neno la Bwana. Si tusimame tu, tusimame, tusimame na tumpigie makofi vizuri. Hiyo makofi yenu haibambi. Sawa sawa. God bless you. Bwana awabariki sana. Bishop Kuria, welcome. Watu sasa ni wako, walishe, waambie vile unataka. Wacha tushukuru Mungu. Mfalme wa rehema, tunakushukuru, tunaliinua jina lako Mungu mwema na mwaminifu, kwa sababu umetuandalia meza adhuhuri ya leo Mfalme. Asante kwa sababu ya kutuletea mtumishi wako Bishop wetu, Mungu wetu, tunaomba ukamtumie kutunenea kwa sifa na utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Asante sana, tunaweza keti. Bwana tubariki sana. Mwanzo ni kutoa shukurani kwa sababu ya kuweza kukaribishwa katika kanisa hili. Mimi sijaifika hapa. Nafikiri tu ninaona Facebook, naona kanisa maridadi, ninatamani kuja kuona, lakini nashukuru Mungu ya kwamba leo at least nimepatikana nitembee hapa na tuweze kuwa pamoja nanyi. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya wageni wote waliokaribishwa hapa, washirika wa hapa. Tunashukuru Mungu. Na kwa wazee wote walio hapa, wa baba wote, happy Father's Day. Hey, happy Father's Day. Na najua ya kwamba baba, unajua sasa anaitwa baba mchungaji. Mr. Mwangi, najua unapenda sana mambo ya Bible study. Kwa hivyo leo nimekuletea kipawa cha Father's Day, hivyo itakuwa ni vizuri sana. That's a powerful tool. Ukitumia kwa Bible study itakuwa ni mzuri. Bwana atukuzwe. Mimi natokea sehemu za Kuishi naishi Thika na pia kuhubiri na hubiri sehemu za Juja. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya kuweza kuwa hapa siku hii ya leo tuweze kusherehekea kwa pamoja na kufurahia miaka hii mitatu ambayo Bwana ameweza kuwapea. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kuona kazi hii vile ilivyo na kuona mahali ambapo Bwana amefikisha kanisa hili. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya hata kwa sababu ya Pastor Bella kukubali mwito wa kutumika na kutumikia katika huduma hii ya Mungu. Kuna mtu mmoja alisema ya kwamba ukisikia Bwana anakuita toroka, kwa sababu haitakuwa rahisi, haitakuwa nyepesi. Lakini wale wote waliokubali mwito huu wanajua ya kwamba huduma hii wanaifanya sio kwa uweza wao, ila kwa uweza wa Mungu. Na tunaamini ya kwamba Bwana kwa neema yake azidi kubariki kanisa hili, azidi kuwapa neema yake mnaposonga mbele, na mzidi kuona uaminifu wa Mungu katika maisha yenu, na washirika wote waseme amen. Siku ya leo nimekuja peke yangu, lakini nimeletwa na Ngure. Ngure, tafadhali simama. Ngure ndiye amenia company leo. Nashukuru Mungu na pia ni asante kwa sababu ya Bishop Mbatia na kuona na mke wako Mrs. Wawero. Hao ni wapendwa ambao tunashiriki nao kanisani. Naona Edith, asanteni sana. Sioni mwingine. Ukiona sikuoni ujue, oh, nimeona wengine. Oh, nimeona Mrs. Chris. Riu aya ni ashirika arĩa maumire kanitha na ndĩramuona. Asanteni sana kwa sababu ya ujio wenu hapa kushirikiana pamoja na wapendwa hawa, na hii ni baraka kubwa. Mke wangu alinituma na salamu na mnaweza zipokea kwa jina la Yesu. Na mimi nimebarikiwa na watoto watatu vijana, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya baraka hizo, na pia tunafurahia Bwana kwa sababu ya wema wake. Bwana asifiwe. Nilijiuliza swali na pia katika kuomba kwangu nikajiuliza, je, utaenda kuambia watu namna gani wanaofanya anniversary ya mwaka wa tatu? Ni nini ambacho unaweza waambia? Niki matoi na niki matonete? Rĩu nĩkĩ ũngĩmera? And God is so faithful, kwa sababu katikati ya hiyo Bwana amenipatia neno ambalo ningetaka tuweze kushiriki pamoja nanyi. Ninataka niwaambie ya kwamba mchana wa leo ya kwamba Bwana ni Ebeneza, alafu niwaambie ya kwamba the best is yet to come. The best is yet to come. Mahali hapa nitanena maneno machache na mengine yatakuwa ni prophetic. Kwa hivyo wewe kama unakimbia na maneno ambayo utapokea upokee, na Bwana atakubariki katika jina la Yesu. Ninasema ya kwamba ninakuja kuongea kuhusu Ebeneza, ya kwamba Bwana ni Ebeneza kwetu, lakini pia zaidi ya hiyo ningetaka niseme ya kwamba the best is yet to come. Bado haijatimia ile ambayo Bwana amekusudia itendeke, na najua ya kwamba itatendeka. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 7 na mstari wa 12, na ninasoma tu hii ikiwa tu ni guiding scripture. Biblia inasema ya kwamba then Samuel took a stone and set it between Mizpah and Shen and called it Ebenezer, saying, thus far the Lord has helped us. Thus far the Lord has helped us. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu kuna kitu Bwana amefanya. Na kama wewe hauoni na haujui, basi nakutambulisha ya kwamba tuko hapa ndiposa tushangilie Bwana, kwa sababu Bwana kuna kitu amefanya. Kuna msaada wake amegawana pamoja na kanisa hili, na pia uwezo wake umekuwa pamoja na kanisa hili, na kwa hivyo hapa ndipo tupo. Tumwambie Bwana ya kwamba kwa hakika yale tunayoona na yale tumesikia, wewe ndiwe umetusaidia. Haleluya. Ya kwamba Bwana ndiye amekuwa msaidizi wenu mpaka mahali ambapo mlipofikia siku ya leo. Tuna kila sababu ya kuja na kushukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake. And therefore today as we gather here, the only thing that we can be able to see na tuweze kuweza kushangilia kwa sababu ya hiyo, tumeona uaminifu wa Bwana. Atĩ Ngai akoretwo e mwĩhokeku. The Lord has been so faithful.
Ninataka niseme ya kwamba kuna kanisa zilianza kama yenu, zilianza miaka 3 iliyoisha. Wengine walifunga, wengine hawajaendelea, wengine hawana chochote mbali tu ni mahangaiko na kusumbuka. Ninataka niseme ya kwamba nyinyi, you have not bribed heaven. It is only by the faithfulness of the Lord. Na ndiposa nakuja niwaambie, aliyetenda haya bado hata hayo mengine atatenda, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Haleluya. Kwa hivyo tuko hapa tufanye mambo machache. Kwa mfano, tuko hapa tufanye kama mambo matatu hivi. Jambo la kwanza, tuko hapa ndiposa tuweze kumshukuru Mungu kwa umbali aliyotutoa. Haleluya. The far that the Lord has brought us. Kuna umbali ambao tumekuwa, kuna mahali tulikuwa. Wacha niwaambie wapendwa, kuna wakati tu hii ilikuwa ni wazo. Kuna wakati mambo ya kanisa hii ilikuwa tu ni katika fikra. Kuna wakati ilikuwa ni katika mpango uliopangwa. Lakini leo tunaweza tukamshukuru Bwana kwa sababu imetoka katika mawazo na katika kupangwa, na leo hii iko physical. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Iko physical. Ilikuwa katika mawazo, ilikuwa katika maono, ilifikiriwa. Kuna watu waliketi mahali sema siku moja kanisa litakuwa salama, kutakuwa na kanisa salama siku moja, ikapangwa. Kuna watu walitembea, nikinaamini ya kwamba mchungaji akiwa mmoja wao, walitembea huku wakitafuta mahali ambapo kanisa linaweza likawekwa. Ninaamini ya kwamba sio nyinyi wa kwanza kuzunguka huku mkitafuta mahali kanisa itawekwa. Kuna wengine walipitia hapa na wakaona hapa hakuna kanisa inaweza wekwa, lakini Bwana akapeana maono. Kwa hivyo tuko hapa leo na ndiposa tuweze kumshukuru Mungu kwa umbali aliyotutoa. Hey, praise the name of the Lord. Jambo la pili, ni vizuri tufike mahali tu evaluate, tuweze kufanya hesabu za kutosha, tu evaluate tuko wapi, ya kwamba kuna mahali tumetoka, hatuko mahali ambapo tulikuwa tumeanzia. Wakati hii ilikuwa tu ni ndoto, hatuko hapo sasa, kuna mahali tuko, kwa sababu tunapotizama leo kuna mjengo huu, kuna maono yale na yale mengine ambayo ni fiche. Kwa hivyo tunaweza siku ya leo tunapo celebrate the anniversary, ni wakati mzuri wetu wa kuevaluate where are we now, tuko wapi baada ya Mungu kuwa ametutoa mbali hivi. And then jambo la tatu ambalo twapaswa tujitayarishe na tulishikilie ni ya kwamba we must get ready now. We must get ready now for where God is taking us. Tujiandae sasa kwa mahali Mungu anatupeleka. Mimi kama ningekuwa wa kanisa hili ningesema amen. Kuna mahali Bwana anataka kuwapeleka na ni zaidi ya mahali mlipo. Ninataka mjue ya kwamba God is not yet done with you. Ni vizuri mwelewe, hapa sio mahali pa kusettle. This is not the place of settling. Kuna mahali ambapo Bwana anataka kuwapeleka, na ndio ninataka niwaambie, Bwana anawania kufanya mambo makubwa ambayo itakuwa ni ya kuwashangaza nyinyi anapowafunulia vile anavyofanya. Hey, hallelujah! Unajua hii ni rahisi sana kusettle hapa. Nani hawezi settle kwa hii sasa na kupumzika? Unajisumbua na nini? Mbona unajisumbua kupanua kanisa? Mbona ununue plot ingine na tuko sawa? You know, as in, see, this is beautiful. This is so beautiful, my people. Unapotizama hapa the artistic mind yenye imetengeneza hii, tunaweza tukasettle. But God does not want us to settle. This is too little. Mungu amepanga makubwa zaidi. There is a place that he is taking you as a church. Kuna mahali Mungu anawapeleka kama kanisa. Hey, hallelujah. Na kuna kitu kimoja nimetambua katika maisha yangu. As the Lord blesses the church, kanisa hili likiwa kanisa lake, yeye hubariki washirika wanaoshiriki huko. So as the Lord expand the church, you better be ready. Wakati Bwana anapeleka kanisa level nyingine, ni vyema ujitayarishe, because the Lord hatakuacha nyuma, lazima atembee pamoja na wewe. Hey, hallelujah. Kwa hivyo tuko hapa leo tuweze kufanya mambo hayo, na itakuwa ni vizuri tuelewe ya kwamba Mungu yeye bado ni mwaminifu. Hey, praise the name of the Lord. Ninataka niwatie moyo leo hii niwaambie ya kwamba tunapoketi hapa na kutizama umbali huu, Kuna wale walioanzia wa kwanza kuingia mahali hapa, wameona jinsi Mungu amekuwa mwaminifu. Kuna wale ambao wamejiunga nasi tukiwa bado tunaendelea, na tumeona Mungu akiwa mwaminifu. Na nataka niseme hili wazi wazi, niwatangazie, niwaambie ya kwamba yule Mungu ambaye amekuwa pamoja na kanisa hili la Salama, yeye hajabadilika. Yeye ni yule yule. Jinsi alivyokuwa mwaminifu jana, hata leo ni mwaminifu. Na nataka niwatangazie, hata kesho atakuwa mwaminifu. Aliyewasaidia kutoka mahali mlikotoka na mkafikia hapa, mpango wake ni mpana. He is taking you somewhere. He is taking you somewhere. Na ni vyema mjiandae. Ah, hallelujah. Yeye hajabadilika. Unajua, wakati mahali tumesoma, wakati Samueli anaezeka hilo jiwe na kuliita Ebeneza, huu ulikuwa ni ushuhuda kwa watu. Ulikuwa ni ushuhuda kwa watu waliokuwepo na ambao watakuja baadaye. Watakapoliona hilo jiwe, watambue ya kwamba Bwana yeye bado ni mwaminifu. Ni ushuhuda wa matendo yake Mungu. Leo hii kanisa hili la Salama, ninaamini ya kwamba mnasimama hapa kama ushuhuda wa jinsi Mungu anavyoweza kufanya. Ninataka mjue sio ushuhuda wenu tu, ni ushuhuda wa wapita njia. Sio ushuhuda wenu tu, ni ushuhuda wa makanisa yale mengine ya kwamba Bwana anapotembea na watu wake, yeye ni mwaminifu na kuna mambo huwa anatimiza. Ah, haleluya. Yeye ni mwaminifu. Ninataka uelewe ya kwamba leo hii tumekuja hapa katika kanisa hili, tunapokuja kusherekea third anniversary, ni vizuri tuelewe ya kwamba leo hii kile tunachofanya tunaanzia kuwa na ile tunaita Ebenezer moment. Ni wakati wetu wa Ebenezer. Na nataka nitangaze na pia uturn to your neighbor na umwambie karibu sana, mwambie karibu sana to our Ebenezer moment. Mwambie karibu sana katika our Ebenezer moment. Hebu mwambie kama hauna kinyongo, ambia jirani yako vizuri, mwambie karibu sana to our Ebenezer moment. This is our Ebenezer moment. Na ni vizuri tukaribishane mmoja na mwingine. Bwana amekuwa mwaminifu. The Lord has brought us this far. Bwana ametusaidia. Na gĩtiga yũmũteithĩtie. Si ni Bwana amewasaidia. Hivyo ndivyo tumekuja kusema siku ya leo ya kwamba Bwana ndiwe ameweza kuwasaidia. Katika hali hiyo ya kuwa ya kwamba tuko katika Ebenezer moment, ninataka niongee mambo machache kwa sababu ya muda. Nitajaribu sana nifupishe, lakini ningetaka niongee mambo machache. Jambo la kwanza, ninataka kuwakumbusheni ya kwamba siku ya leo ikiwa ni our Ebenezer moment, ni wakati wa kukumbuka ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. We need to sit down and reflect, get to see, get to understand the Lord is faithful. Mahali tumesoma maandiko yanasema ya kwamba thus far ama this far the Lord has helped us. Ni vizuri kujua ya kwamba Mungu ndiye amekuwa pamoja nasi. Tunaweza tukiwa hapa tu acknowledge nyinyi wote washirika wa hapa pamoja na viongozi wenu na mchungaji wenu ya kwamba Bwana amekuwa mwaminifu. Ninataka tuamini kwa pamoja, isipokuwa ni Bwana amekuwa pamoja nanyi, haingekuwa namna hii. Lakini kwa sababu Bwana amekuwa pamoja nanyi, iko namna hii. Ah, hallelujah. It is the Lord who has helped you. Na kwa hivyo tuna kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu. Unajua kanisa lenu kama kanisa lile lingine limesurvive. Limesurvive mambo mengi. Hey, praise the name of the Lord. Mimi nitawahesabia zile ambazo nilipata revelation, lakini nyinyi mnaweza ongezea kwa sababu nyinyi ndio wenyeji. Kanisa hili ninataka kuamini ya kwamba kuna changamoto zimekuwepo, changamoto za kila aina, pengine changamoto za kifedha, changamoto zingine ambazo ni za availability. Okay, Bwana asifiwe. Hey, hallelujah. Unajua kanisa ambalo ninahubiri leo, nilipoenda hapo kuna kanisa ambalo liko in the neighborhood. Na hilo kanisa sijui kama Bishop Philip anakumbuka hilo kanisa, pastor wa huko ni mwalimu wa electronics. Kwa hivyo mashini zake zilikuwa mzuri sana.
Na ni kama walikuwa wanangojea saa zile tu tumemaliza, wanaanzia maneno yao. Kwa hivyo kuna wakati pastor huko angesema Bwana asifiwe, washirika wetu wanaanzia kusema amen. Karibu usimame unamwambia sio mimi nimesema, sio, msikize vizuri. It was a big challenge. Kanisa la Bwana hupitia mawimbi. Kanisa la Bwana hupitia hali ngumu. There are challenges. Zingine ziko amplified, zingine ziko silent, zingine zimenyamaza. Nataka niseme ya kwamba kanisa lenu sio exemption. Ni vizuri kuelewa this church imepitia changamoto, changamoto za kila aina. Na pia tunaweza tukasema ya kwamba kanisa lenu limepitia victories. Kuna ushindi ambao Bwana amewapa. Kuna mambo mliwania kufanya, kama vile inatangazwa hapa na treasurer, wekeni pesa tufanye upanuzi. Haikui rahisi, lakini ni vizuri kusema ya kwamba as a church kuna victories ambazo mko nazo. Leo hii kuna vitu mnaweza kusimama nazo kama crown. Tuna kanisa, tuna plot, tuna kitu fulani, tuna watoto. Ah, hallelujah. Tunasikia mpaka wanatangaziwa hapo wasikwaruze. Mtajuaje wako around? Wanatangaziwa hapo. Si kuna wakati hata hatungeweza kutangaza kwa sababu wa kukwaruza hakuna, cha kukwaruzwa hakuna. You know, like there are those moments. Kanisa linapitia some challenges. Kuna challenges ambapo unapata ya kwamba kanisa likikua, kuna watu wanakuja, lakini pia kuna watu ambao wanaenda. There are people who came, walikuwa nasi, walibeba maono, walifurahia, lakini baada ya kukaakaa they defected. Hawako hapa. Kanisa linaweza kuwa lime experience some losses za mambo mengi. Na pia ni vizuri kuelewa, tunapoangalia hizo challenges, tunapoangalia hali hizo ambazo kanisa la Bwana limepitia, ni vizuri tuweze kufurahia pamoja na kutangaza ya kwamba katikati ya mambo hayo yote yaliyokaa kama mawimbi, katikati ya hali hizo zote ambazo zilikuwa ngumu, the Lord has remained to be faithful. Bwana amekuwa mwaminifu. Nataka niseme hivi, hata wakati resources zilikuwa chache ambazo hazikuwa za kutosha, Mungu alisustain kanisa lake katika msimu huo. Ah, hallelujah. God sustained the church during that season. Ni vizuri kuelewa, he has been so faithful. Leo hii tunapomshukuru Bwana, I think we need to sit around and count our blessing. Tuhesabu baraka zetu tulizopokea baada ya kuwa hapa na kuvumilia kuwa hapa. Leo hii tunaposherehekea miaka 3, we have a reason to tell God thank you. Tuna sababu. Hey, hallelujah. Hey, praise the name of the Lord. Tuna sababu. Leo hii ni vizuri unapoketi, unapomshukuru Bwana na kuona uaminifu wake, ni vizuri kuhesabu baraka za Bwana juu ya kanisa lenu. Baraka ni nyingi, na kuna zingine hazionekanagi, kuna zingine ambazo hazitambuliwi. Lakini wacha niwaambie wapendwa, you need to sit down today and count your blessing. Mnapozihesabu, have a moment to tell God thank you. Ah, hallelujah. Nasikia kuna kijana mmoja alienda kanisani na akasema ako na ushuhuda. Alipotoa ushuhuda watu walicheka na wakaona huo sio ushuhuda, kwa sababu alisema anashukuru Mungu kwa sababu tangia siku hiyo iliyokuwa imepita Saturday ameacha kuwa analala kwa kiti, siku hizi analala kwa kitanda. And people were like, sasa hiyo ni kitu ya kuja kusema kanisani? Hiyo ni muujiza kweli? Wewe wachana na mimi. Mimi ndio najua kule Mungu amenitoa. Ah, hallelujah. Na nyinyi pia ni vizuri kutambua ya kwamba kuna mahali Bwana amewatoa. Kuna vitu ambavyo Mungu amewapa kama baraka. As you count those blessings, wapendwa, kile ambacho kinapaswa kitoke ndani ya mioyo yetu ni kutoa shukurani kwa Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu. Hey, hallelujah. Kuna mambo mengi ambayo unaweza kuhesabu. Mimi niko na revelation tu kidogo, mengine unaweza ongezea. Kwa mfano hapa kanisani kwenu mumebarikiwa na mchungaji wenu pamoja na familia yake ambayo ni sapoti.
Sijui kama hiyo umenielewa. Ninataka uelewe ya kwamba hapa kanisani mwenu anzia kuhesabu baraka moja na nyingine. Baraka ya kwanza mliopewa na Bwana, Bwana amewapa mchungaji ambaye ni committed kwa kazi ya Mungu na supporting family katika kazi hii ya Bwana. Ah, haleluya! Shangilieni mchungaji wenu. Yaani lazima nihubiri na nguvu hivi na lazima niwaambie mshangilie mchungaji wenu. Kamukire itherũ gũkũ andũ a Ngai. Tahũrĩrai mũhunjia wanyu rũhĩ. Mbona mnapiga makofi kama wanasiasa? Piga makofi vizuri na furaha. Furaha na Yesu. Yes. There are people who ignore their pastors. Hawana haja na wachungaji wao. Unajua kuna watu wameignore wachungaji wao na wamekosa baraka nyingi kwa sababu hawa ndio watu waliobeba baraka ambazo walipaswa wazitangaze, ziingie katika boma zenu, ziingie kwa watoto wenu. Leo hii unapohesabu baraka katika nyumba hii ya Bwana, elewa ya kwamba Mungu amewapa mchungaji ambaye ni committed na familia yake ambayo ni supportive kwa kazi ya Mungu. Hey, hallelujah. That's a blessing that you ought not to forget. Mungu amewapa mchungaji ambaye huwaitia mbele za Bwana, humwita Bwana, humlilia Bwana, hutangaza baraka za Bwana hata wakati hamuko. Hey, Bwana asifiwe. Oh, we need to thank God for that blessing. Hey, Bwana asifiwe. Hey, ni vizuri kuelewa kuna wachungaji ambao hawana mzigo. Kanisani kazi yao ni chenye watapata na wapokee na wanasahau mambo ya washirika. But thank God for your pastor and her family. Hey, Bwana asifiwe. Another blessing yenye Mungu amewapa na mnapaswa muihesabu. God has given you land. Mungu amewapa mahali. Ni kweli ni nyinyi mlitoa pesa na kuna wengine bado walikuja na hawajatoa, mkatoa kwa hiyo ingine. Ya kwamba mlitoa, lakini I want you to understand Mungu amewapa baraka ya shamba. Ah, hallelujah. Ni makanisa mangapi hayana mashamba? Ni makanisa mangapi yana struggle? Ni makanisa mangapi ambayo yako na matatizo? Leo hii Mungu amewapatia mahali ambapo mnaweza mkakaa. Wacheni niwaambie wapendwa, don't take it for granted. Ni opportunity ya kumshukuru Bwana na kucount those blessings. Ati ya kwamba Bwana, asante kwa sababu ya shamba la kanisa. Hey, hallelujah. Mungu amewapatia kanisa mzuri. Nani hawezi taka kuwa mshirika wa hapa? Ni yule tu wa kujifanya. This is a good place. Viti vyenyu ni mzuri. Angalia venye mmekaa tu, venye mmekaa, hebu angalia jirani yako venye amekaa. Wikare tu wira kaneti ni fiti mpaka kuna mahali pa kuweka mikono. Unafikiri kanisa zote zinakuwa hivyo? Zingine ziko na benches, zingine hata mahali ukikaa saa hii ungekuwa umeenda choo kama mara tano. No, sio kwa sababu uko na haja, ni kwa sababu unataka kugandoka. Kama unajua kugandoka ni nini. Leo hii Mungu amekupa neema hapa kanisani. Bwana amewapa mahali pazuri, kanisa nzuri. Ah, haleluya. Tembea huku uone kanisa zingine venye zinakaa kama zimebebeshwa mizigo, yenye imekaa straight vizuri, wewe una ignore, haujawahi ona ikiwa baraka. Nataka nikutangazie, count your blessing, hesabu ikiwa baraka ya kwamba mko na kanisa. Hey, haleluya. Mbona usahau? Mbona usahau? Baraka nyingine ni ya kwamba Mungu amelipa kanisa hili wonderful committed members. Na hivyo yanyu ni mrauga amen na hinya. Yaani ndio mnashangilia. Ni sawa sawa. Hey, hallelujah. God has given this church wonderful committed members. Ah, hallelujah. Anakuja kutoa shukurani kanisani kwa sababu Bwana amemrejeshea bwana yake baada ya kuwa nje muda mrefu. Watu wanatoa sadaka kwa furaha, si kuona mtu amenuna. Wakitoa tithe zao wamefurahia. Mwendagati andũ a Ngai. Mungu amebariki kanisa hii na baraka ya washirika ambao ni committed, washirika walio wazuri. Ninataka Wapendwa, ihesabu kama baraka. Hey, hallelujah. Count your blessing.
Amen.
Count your blessing. Jambo lingine ambalo ni nzuri ni ya kwamba kanisa lenu linaongozwa na ile tunaita God given vision, maono ya Mungu. Hey, Bwana asifiwe. Kanisa lililo na maono ya Mungu, mchungaji hatahitaji kuuza mchanga ndio atambue Mungu. Mchungaji hatauza maji ndiposa ati atambue, atambulishe Mungu na atambulishe maono yake. Ninataka niwaambie, mnapaswa mshukuru Bwana na muinulie Bwana sauti zenu, kwa sababu mnapohesabu baraka ambazo Mungu amewapa, hili kanisa linaongozwa na God given vision ambayo kama Bwana yuko ndani, tuko na uhakika ya kwamba hata ng'ambo ya pili tutafika, tutafika katika jina la Yesu. Hey, hallelujah. A God given vision. So tumshukuru Bwana leo. At our Ebenezer moment, let us thank the Lord. Let us remember the blessings. Let us count them. Tuzihesabu hizo baraka. Wacha tuzihesabu. Tuseme umekuwa hivi, umenitendea hivi, umefanya haya, na bado tumshukuru kwa sababu yeye ni mwema na ni mwaminifu. Kwa hivyo tunapofurahia leo na kusherehekea miaka 3, wapendwa, ni vizuri wewe na mimi we celebrate God's goodness by counting the blessings. Hey, hallelujah. Usisahau hizo baraka. Jambo la pili, at our Ebenezer moment, ni vizuri leo we renew our commitment to God's mission. Hey, Bwana asifiwe. Swali kubwa ni hili, why are you here? Wewe kama mshirika wa kanisa hili, why are you here? Kwa nini uko hapa? Mimi ninaamini ya kwamba uko hapa urahisishe kazi ya Mungu. Hauko hapa uifanye kazi ya Mungu iwe nzito. You are here to commit yourself ndiposa kazi ya Bwana iendelee kutendeka vizuri. Ah, hallelujah. Praise the name of the Lord. Ninaposema haya, kuna maneno yake Yesu Kristo aliyonena na akawaambia wanafunzi wake kabla aondoke, akawaambia, "Go therefore and make disciples of all nations." Anawaambia hiyo ndiyo commitment kubwa, anawaambia hiyo ndiyo mission ambayo imebaki watimize. Katika kitabu cha Mathayo 29 mstari wa 28 mstari wa 19. Ni vizuri kwa kujua ya kwamba leo hii tunapofurahia, tunaposhangilia, tunapoinua sauti zetu na kufurahia matendo ya Bwana vile alivyotenda na huku mbele, kuna kitu kimoja ambacho Bwana hataki tusahau. Ni vizuri tuelewe, as a church we have a future. Hapa sio mwisho wetu. Kuna kazi ambayo tumeandaliwa na Bwana tuifanye, na ni vyema tuelewe bado tunasonga mbele. Kinachohitajika mpendwa, kwako na kwangu, ni vyema wewe na mimi tuweze kurenew our commitment katika kazi ya Bwana. Hey, praise the name of the Lord. This is our Ebenezer moment. It is a moment for us to renew our commitment to God's mission. To God's mission. Ni vizuri kuelewa ya kwamba Yesu Kristo alipokuwa ananena na wanafunzi wake hivi, alikuwa anawaaga. Ni siku zake za mwisho kabla apae na kwenda juu mbinguni. Alitaka waelewe, waelewe vizuri, waelewe vizuri. Na mimi leo nataka niwaambie the greatest gift or the greatest anniversary gift yenye tunaweza kutoa kwa Mungu leo sio keki kubwa, muelewe namna hiyo, hata sio makutano makubwa, elewa namna hiyo. Kile ambacho tunaweza kumpea Bwana katika maisha yetu baada ya miaka hii 3, wapendwa, it is greater commitment to the mission of our Lord. Aya, Bwana asifiwe. Niĩ ndinauga tũtikũrĩa keki, no hau no andũ makirĩra maigua ndauga ti keki nene. Keki nĩ ĩrĩo onani niĩ ona no ĩkuo ndigakiuge nĩ ngũrĩa na gũkorwo gũtirĩ, ona no ngũrĩa. But having danced the way we've danced, celebrating the way we've celebrated, na vile tutafanya hapo baadaye, wapendwa, baada ya dust kusettle out of the celebration, wacha commitment zetu Ziinuke zaidi. Hey, Bwana asifiwe. Wacha commitment zetu ziinuke zaidi, kujipeana kwetu, kujitolea kwetu. Ni vizuri tukubaliane tokea leo kusonga mbele, baada ya kusherehekea miaka hii mitatu, ni vizuri tukubaliane ya kwamba baada ya leo kila mshirika wa kanisa hili atakuwa mwinjilisti, atoke nje atangazie watu. Hey, haleluya! Lazima tukubaliane, lazima tukubaliane ya kwamba every believer, every member of this church will become a soul winner. Will become a soul winner. Lazima tukubaliane ya kwamba every family must become a light in the community. Mahali unakoishi na jamii yako, wacha uwe nuru kwa jirani, wacha waelewe ya kwamba Mungu kuna kazi anafanya katika kanisa lake eneo hili. Wewe baada ya kuhubiriwa, baada ya kujengwa, unaporudi nyumbani, kuwa nuru to the community. Hey, praise the name of the Lord. Na wahusika wote ambao wanafanya huduma, sasa fanyeni kwa upya, kwa bidii, waimbaji, wacheza vyombo, mashemanzi, viongozi wa idara, lazima mjitolee zaidi, lazima mjitolee zaidi. Hey, praise the name of the Lord. Ni vizuri kuelewa namna hiyo, na ni vyema hata wakati tunahubiri maneno haya we pause a little bit na tuulizane, pengine uko hapa wewe unakuja kanisani na tunashukuru Mungu kwa sababu ya ujio wako kanisani, lakini bado haujakubali Yesu Kristo kama Mwokozi ndani ya maisha yako. The challenge would be today, siku ya leo tunaposherekea siku hii ya kusherekea miaka mitatu, ni vizuri hata nawe uweze kutoa maisha yako kwake Yesu Kristo, ujipeane kwake. Unapojipeana kwake atazidi kukuonekania kwa sababu yeye ni mwaminifu. Hey, praise the name of the Lord. Hey, hallelujah. Ninajua kwamba kanisa itapanuliwa. Sema amen. Tutapanua pande hii na pande ile ingine inahitajika ipanuliwe katika jina la Yesu Kristo. Lakini nataka nikupe changamoto leo. Leo hii tunasherehekea miaka mitatu, lakini ningeomba ya kwamba wewe jiwekee mpango ya kwamba mwaka ujao tukasherehekea miaka 4, at least wewe kama mshirika wa kanisa hili utakuwa umevuta mtu mwingine aje kanisani. Hey, praise the name of the Lord. Imagine ukianzia this early kuhubiria mtu ambaye hajaokoka katika community. Rĩu mwarĩa keki na mwarĩa indo iria ciothe tũigue ikĩnunga gũkũ, nĩ mwaki tũramwakia inyuĩ, ti cia tũhũ irio icio, ti cia tũhũ. Mwaka ũyũ ũngĩ wothe mũthiĩ na thibindi. Convince your neighbor, talk to your friend, talk to your colleague about the Lord Jesus Christ. Bring them to church. Ah, hallelujah. Kwa sababu ya muda, jambo la tatu. During this Ebenezer moment, we need to reach out to greater things ahead. Yatupasa tukimbizane na mambo makubwa yaliyo mbele yetu. Ni kweli kuna mahali tumetoka na tunashukuru Mungu ya kwamba tumetoka huko kote. Ni kweli kuna mahali tumefika leo, tuko hapa. But wapendwa, ni vizuri tuelewe ya kwamba kuna mahali Mungu anataka kutupeleka. Na sasa yatupasa tufungue macho for greater things ahead. Kuna mambo makubwa Mungu aliyopanga na aliyowania huku mbele. Ni vizuri kujua ya kwamba wapendwa, katikati ya yale Mungu amekusudia ni mambo makubwa. Mungu hajatupangia mambo madogo, ametupangia mambo makubwa. And therefore I want to challenge you. Reach out to greater things. Reach out to greater things. Hey, praise the name of the Lord. Mungu yeye mwenyewe hakutaka hata tangia zamani, hakutaka hata wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri, wakati wote walipotengeneza hema mahali ambapo walipumzika, hakutaka wakae hapo milele. There are times and moments Mungu alitaka waondoke na waendelee kuendelea mbele for greater things, mpaka wakati ambapo walifika katika nchi ya ahadi.
Nami niko hapa leo hii niwaambie namna hii na mshike maneno haya ya kwamba Bwana anakusudia mambo makubwa ambayo Bwana anataka tufikie kwa utukufu wa jina la Bwana. Praise the name of the Lord. Imagine maono yote iliyo na mchungaji na viongozi, maono ambayo washirika nyinyi mmeyashika, maono ya upanuzi, maono ya kujenga, maono ambayo yako hapa mbele in the future, ya kujenga kitu ambacho kitakuwa ni cha kutajika. Ni vizuri wapendwa, tujiandae wakati tunaposherehekea miaka hii mitatu, na tuambiane ukweli pasipo uoga. Kama Bwana ametutendea hii kwa miaka mitatu, tutakapomwamini hapa mbele atatupa upanuzi zaidi. Na kwa hivyo wapendwa, I want to challenge you, reach for greater things ahead. Hey, hallelujah. Greater things. Greater things. Urembo wote ambao tunatamani uko hapa mbele. Ufanisi wote ambao tunatamani uko hapa mbele. Ni vizuri tujue ya kwamba wapendwa, mambo yote yaliyo mazuri, mambo yote Bwana aliyokusudia mema yako mbele yetu. They are ahead. Kwa hivyo wapendwa, wacheni to move forward. Baada ya sherehe hizi tuamue we are moving forward for greater things. Hey, hallelujah. Hey, hallelujah. Greater things. Kwani ukijenga cathedral utajikuna? Si hii ni baraka? Eh? Hey, Bwana asifiwe. Kwani ni vibaya hata unajua katika pesa saa mambo imebadilika. Ikijengwa vizuri iwe cathedral na ipite mambo yote, hata mchungaji wenu jina yake inabadilika, anaitwa Cathedral Bishop. Where is your vision? Na si vibaya. Sasa baada ya kushinda mkiita ati mnaita Mr. Mwangi ati baba mchungaji, baba mchungaji, mnabadilisha baba askofu. See beyond, ona mambo makubwa, ona upana. Eneo hili ni zuri na shule. Eneo hili kanisa linaweza kuwa na basi zake. Eneo hili linaweza kuwa na mambo makubwa. Go for greater things ahead in the name of Jesus. Mambo makubwa ambayo Mungu amekusudia yako mbele. Hey, Bwana asifiwe. Physical things. Physical things. Watu wakomae kiroho, wajengwe vizuri, pawe mahali pazuri. Bwana asifiwe. We need to look forward for greater things. Ninaposema hivi, ningetaka niseme tu ya kwamba Mungu kuna mambo mengi ambayo anapanga na kanisa lenu. Na ni vizuri kuyashika haya kwa sababu Mungu anawania kufanya mambo hayo. God is willing for new doors to open kwa sababu ya kanisa lenu. God is planning for new doors zifunguke kwa ajili ya kanisa lenu. Mungu alete wengi wamjue Bwana kwa sababu ya matukio yanayotukia mahali hapa. Haleluya. Watu wakisikia katika kijiji hiki vile watu wa kanisa hili wanapendana, hawavurugani. Unajua kuna kanisa kila wakati ni kuvurugana. Kuvurugana tu. Kanisa lenu watu wakisikia wanasikia kwamba viongozi wako sawa, washirika wako sawa, wakiingia kanisani wanakaribishwa vizuri. Sijui kama umeitembea kanisa mahali, unatembea kanisa paka Asha mwenye amepewa kazi na shindwa walichagua namna gani. Juu hata makaribisho yake hata hana shughuli na wewe. Hana. Lakini kuna kanisa unaweza ingia. Kuna wakati kuna kanisa moja iko pale Roasters. Tukiwa vijana vijana tulitembelea hilo kanisa na kuambia makaribisho mpaka Sunday unasema Mungu tu nisaidie nitakuja Sunday tena. Kwa sababu ya makaribisho, the welcoming, the smiles, the way they are greeting you, the way they are interested with you. Na niona ni kama walikuwa wamewekwa ni kama ma CID wanakaa wakikuangalia hata ibada ikiendelea, usijaribu kutoka mbele. Ukijaribu kutoka mbele unafuatwa. Unaulizwa sababu ya kwenda ni nini? Unaambiana pengine uko na shughuli za kazi. Makaribisho ya Jumapili ijayo. Lakini kuna kanisa unaweza enda paka unashindwa. Hata ukiuliza mtu choo, choo, choo peke yake. Choo iko wapi? Kwambie enda hivyo, enda hivyo, utaiona. Choo.
Praise the name of the Lord. Sitaki kuongea zaidi, nataka kumalizia, na ninapomalizia niseme maneno haya. Lazima tukiwa kanisa la Bwana hapa Salama, lazima tujue ya kwamba greater things are ahead of us. Na ni vizuri wapendwa, Mungu atusaidie. We must refuse to settle. We must refuse to settle. Settling inaweza kuwa mzuri sana saa hii. Hii mahali iko sawa. Tunaweza settle hivi na tukae hivi mpaka Bwana arudi. But I'm challenging you today kwa sababu Bwana anapanga mambo makubwa na mapana mbele in the future kwa ajili ya kanisa hili. Refuse to settle. Mkiomba ombeni maombi kubwa kubwa. Hey, hallelujah. Ombeni maombi kubwa kubwa. Kama ni kuamini, muamini kwa mambo makubwa. Hallelujah. Kama ni kutumika, tumikeni katika ibada za kanisa na mipango yote ya kanisa kwa njia kubwa. Greater passion. Tieni mzigo zaidi wa kazi hii. Hallelujah.
Amen.
Tieni mzigo. Mkisikia kanisa inapanuliwa, jitoleeni. Usiwe wale wengine wanasema ya kwamba tulijenga ya kwanza, wale wamekuja nao wajenge hiyo ingine. Lazima tuwe na greater passion as we serve katika nyumba ya Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo leo hii tunapo reflect na kutizama miaka hii mitatu vile Bwana amekuwa pamoja nasi, tunaweza tukasema ya kwamba wapendwa, ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. He has been faithful katika maisha yetu. Na kwa hivyo ninataka tu niwaambie ya kwamba napomalizia ya kwamba katika anniversary hii ni vizuri kujua ya kwamba baada ya leo, kama vile kiongozi alisema, itaisha. Okay, Bwana asifiwe. Si baada ya hizi sherehe zote sasa Sunday tena kutakuwa na anniversary. Okay, Bwana asifiwe. Maneno ya anniversary itakuwa imeisha. Sasa tunarudi back to ile kazi ya kila siku sasa. Sasa watu wamekuwa wakijipanga, oh, kuna hizi, kuna hizi zinafanyika. But I want to encourage you today katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba leo hii tunaposherehekea sherehe hizi leo, tunapofurahia siku hii ya leo, my challenge to all of us, wacha ya kwamba sherehe hizi ziwe ni sherehe ambazo sio tu za kushangilia miaka hiyo mitatu, ni sherehe za kukamata moto, tutembee na huku mbele, tutimize ndoto za Bwana. Hey, praise the name of the Lord. Hey, hallelujah. Sherehe hizi zinapaswa kuwa like a launching pan. Ni mahali ambapo sasa tunainuka tena zaidi. Ni kana kwamba sherehe hizi ni za kuturusha tena, twende tukatimize majukumu ya Bwana zaidi, tukafanye kazi ya Bwana zaidi, kwa upana, kwa upana zaidi. Na ni vizuri usikize vile Bwana anavyosema. Kwa mfano siku ya leo, huenda Bwana anasema mambo machache kwako na kwangu. Pengine Bwana kuna mambo anasema kwa sababu ya mambo haya yaliyo mbele yetu, kwa sababu ya mahali anatupeleka. Pengine kuna mambo ambayo Bwana ananena kwako na kwangu. Pengine Bwana ananena na kusema, panua maono yako, wacha maono yako yawe makubwa zaidi. Pengine Bwana ananena na wewe na kukuambia kwamba tia imani yako nguvu. Yale ambayo uliona hayawezekani, leo hii kuna tumaini, kwa sababu tunasema ni Bwana amefanya hivi, na kama alifanya hivi, hakuna jambo ambalo hawezi kufanya. Hey, hallelujah. Leo Bwana pengine anakunenea na kukuambia, jenga imani yako iwe na nguvu zaidi. Jenga imani yako zaidi. Pengine Bwana anaongea na kanisa lote na pamoja nasi na kusema ya kwamba jiandaeni, jiandaeni kwa muongezo. Prepare yourself for an increase. Increase in giftings. Increase katika mambo ya idadi ya watu. Increase katika growth ya mijengo na miradi katika kanisa la Bwana. Sijui ni sauti gani unasikia, but I want to encourage you today, God is speaking. Mungu ananena. Mungu ananena. Mungu ananena kwa sababu yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Ninataka ujue na uelewe ya kwamba kama Bwana amefanya haya, then we are just beginning. We are just beginning.
Hey, nasema we are just beginning. Kama Bwana amefanya haya, if the Lord has brought you this far, if the Lord has brought you this far, despite of the challenges, despite ya maono ya watu wengine, negative vision zao, despite ya challenges zote, the Lord has done this, then we are just beginning to see his goodness, to enjoy his greatness. Ah, hallelujah. Oh, hallelujah. Nataka niseme hivi wapendwa, kama Bwana yeye ndiye amewasaidia mpaka mahali hapa, yeye amekuwa Ebeneza. Nataka niwaambie habadiliki, bado yeye ni Ebeneza, atatembea pamoja nanyi. Maono ulio nayo mchungaji na kundi lako, huenda ionekane ni ngumu, watu wakiyasikia ukinena nao kuhusiana na hayo maono inakuwa ni nzito kwa masikio yao, but we are here to declare, kama Bwana amefanya hivi, hata hiyo atafanya. Kama Bwana amewafikisha hapa, hata huko atawafikisha. Kama Bwana amekuwa nanyi mahali ambapo amewatoa, ninataka niseme hata huku mbele yeye ndiye ataenda pamoja nanyi. He will go with you. Oh, hallelujah. Si tumwambie tu Bwana asante, tusimame na miguu yetu tumwambie tu Bwana ni asante. Kwa dakika moja tumwambie tu ni asante kwa kule ulitutoa. Tumwambie ni asante kwa mahali ambapo umetufikisha. Na tumwambie ni asante kwa mahali ambapo unatupeleka. Yeye amekuwa mwaminifu. Amekuwa mwaminifu kwa kanisa lake. Amekuwa mwaminifu kwa watu wake. Amekuwa mwaminifu kwa watu wake. Wewe jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie mbele za Bwana. Mwambie Bwana ni asante. Fungua kinywa chako mteule. Mwambie Bwana ni asante kwa umbali ametutoa, kwa vita ametupigania. Mwambie Bwana ni asante. Tunaposherehekea leo miaka 3 ya kanisa la Bwana, tumwambie ni asante kwa mahali tulipo leo. Mwambie Bwana ni asante kwa mahali ambapo tuko leo. Mwambie ni asante kwa mahali anatupeleka. Na nimekuambia anapotuinua, anapoinua kanisa lake, hata nasi atatuinua, atabariki kazi zetu, atabariki nyumba zetu, atabariki shughuli zetu, atatuonekania kwa sababu yeye ni Mungu mkuu. Fungua kinywa chako, nena na Bwana aliye hai, nena na Bwana aliye na nguvu, nena na Bwana mwenye mamlaka na uweza. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua. Asante kwa siku ya leo, asante kwa umbali uliotoa kanisa lako, asante kwa umbali ambao umetoa kanisa lako. Ni asante Bwana kwa umbali uliotoa kanisa lako, ni asante Bwana kwa kusafiri nao katikati ya mapito yote, umebaki kuwa mwaminifu. Ni asante kwa leo, ni asante kwa neema, ni asante kwa baraka. Oh, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakuheshimu Bwana, tunakiri unafaa, tunakiri unastahili, tunakiri ya kwamba wewe ni Mungu mkuu. Kando nawe hakuna mwingine, kando nawe hakuna mwingine awezaye ila ni wewe peke yako. Tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana, tunakushukuru Bwana. We give you praise, we give you honor, we thank you Jesus, we thank you Jesus, we thank you Jesus, we thank you Jesus. Oh, thank you Lord. Asante Bwana. Umbali huu imegharimu mkono wako Bwana. Nasi tuko hapa tuseme ni asante kwa sababu ya nguvu zako. Baba, tunakutanika pamoja na wapendwa hawa wote na kutangaza na kushuhudia ya kwamba haya ni matendo yako. Ni asante kwa kusafiri pamoja nasi. Sisi sote kama kanisa lako tunasema ni asante. Tunasema ni asante. Tunasema ni asante. Tunasema ni asante. Hey, fungua kinywa chako mteule, mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana ni asante kwa umbali aliyotutoa, kwa safari ambazo ametutoa, kwa umbali aliyotutoa. Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante. We give you praise the Lord. Tunakupa shukurani, tunasema ni asante. Ni asante kwa kanisa lako. Ni asante kwa kanisa lako Bwana. Ni asante kwa mtumishi wako. Ni asante kwa viongozi. Ni asante kwa sababu ya kila mshirika. Tunasema ni asante Bwana. Ni asante kwa kuwa wewe ndio umekuwa pamoja nao. Ni asante kwa kuwa wewe umekuwa msaada wao wa karibu. Tunakushukuru Bwana. Tunaliinua jina lako.
Hili na kando nawe hakuna mwingine. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tusaidie Bwana, kwa sababu mahali ulitufikisha tunaelewa Bwana una mpango wa kutupeleka mbele zaidi. Na leo hii katika jina la Yesu Kristo ninanena baraka hizo za kusonga mbele zaidi juu ya kanisa lako hili, juu ya wapendwa Baba, katika jina la Yesu tusaidie kuconceive maono ya mchungaji Jehova na viongozi, tukimbizane na maono hayo, tusaidie kutimiza. Mahali unatupeleka ni mahali papana zaidi, mahali unatupeleka ni mahali mpango wako utatimia zaidi. Tunakuomba katika jina la Yesu. Baba, tupe nguvu, tupe nguvu na uwezo, tusaidie kufika hapo Bwana, kwa kuwa wewe unastahili. Pokea sifa Bwana, kwa kuwa nguvu ni zako. Pokea heshima zote, kwa kuwa mamlaka ni yako. Ni asante kwa upendo wako, ni asante kwa huruma zako, ni asante kwa nguvu zako, ni asante kwa kibali chako, ni asante kwa umbali huu, ni asante kwa umbali unatupeleka. Tunakupigia makofi kama sadaka ya shukurani. We give you praise. Hallelujah. In the name of Jesus. Pokea sifa na upokee shukurani kwa kanisa lako. Na leo hii Bwana, kwa sababu ya mpango wako, bariki kanisa hili na kazi walionayo, wapeleke umbali unaotaka kuwapeleka. Jitukuze katika eneo hili, jitukuze katika eneo la Thika, Thika Central, jitukuze Mfalme katika pande zote kupitia kwa kanisa lako hili, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Pokea sifa na heshima na utukufu kwa kuwa wewe ni Mungu. Kwa jina lake Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen and amen.
Isiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa, Njoka nĩ ithugumĩire, sorry, ndikuga ũguo ndĩ haha. Ĩ no nĩ ithugumĩire marũngo, sorry. Na nĩkĩo rĩu ona tũtikĩrĩ na kahinya, no Ngai nĩ mwega tondũ this is the day. Naomba tu mketi. Ndio nimwalike pastor akuje hapa anene maneno machache tukisonga kama tunasonga. Bwana asifiwe. Uliza aliye karibu na wewe kama bado anahisi tupo. Tamulikana aliyokuwa. Asante, asante.
Bwana asifiwe. Sitaki tukae sana, in the next 30 minutes tutakuwa tunakula. Kwa sababu leo hatukuwa na mambo mingi isipokuwa kushukuru Mungu na kucelebrate ushindi wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitasoma ka speech kadogo tu kwa sababu ya wageni ndio mjue what we are celebrating. Alafu after that tutakuwa na testimonies mbili. Nafikiri hao ni wa Mai atawaita watu wawili tu, mama na mzee mmoja, watuelezee kile kimefanyika kutoka waingie kwa hii kanisa and what they have seen and what they can glorify God for. Na after that tutakula keki na tutoke tukakule chakula, sio ni sawa? Kwa hivyo we have a very short program, very short indeed, na kwa hivyo tutulie tu. Bwana asifiwe. So nitasoma speech yangu. Nafikiria ninapenda kukua thrilled. Kwa hivyo nitasoma tu. I'm absolutely thrilled this day to welcome our esteemed members, our guest speaker of the day, Bishop Simon Kuria, friends and visitors who have joined us today. Karibuni sana. 3 years may seem like a short time in history, but in the life of Pefa Salama family, it represents 3 years of God's steadfast love, answered prayers, and countless blessings and favor. We look back at our humble beginnings with deep gratitude. Pefa Salama was launched on 11th June 2023 on a hired tent and with no instrument but only hired speakers. We had two unfinished toilets on the side only. Bwana asifiwe. Tukianzia kanisa hii, unajua mambo ingine inafanyika, unaona ni kama sinema, ni kama video. Kwa sababu tuliambiwa kanisa itafunguliwa, ni kweli kulikuwa na maono na ni kweli nilikuwa nimekubali kuletwa hapa kama mchungaji, but wakati ule tulikuja hapa ndio reality ilisink ya kwamba we have a long journey ahead of us. Kwa sababu watu walikuwa wengi siku ya launch. Nani alikuwa hapa siku ya launch? Ainue mkono. Tulikuwa watu wengi. Actually watu walikuja wengi sana, but after that day, the following Sunday, ndio sasa tuliona reality. Kwa sababu sasa tulikuwa na kahema na nyasi iko chini, hata hatukuwa tunakumbuka watu wanafiekanga nyasi. Kwa hivyo tukakuja tukaweka hema, hakuna fence, ng'ombe za Masai zikakuja zikatupata hapo, zikakuja zikashiriki na sisi. Bwana asifiwe. Na sasa reality ikasink. Lakini tukiangalia nyuma, tukiona mahali Mungu ametutoa, tuko na sababu ya kumtukuza Bwana kama vile tumehubiriwa. Bwana asifiwe. Nani alikuwa amekuwa mshirika consistently kutoka siku ya kwanza? Nione. I think tulikuwa 4 families tukianza the second Sunday, na ninaweza tu sema Mungu ametupangia mambo yetu vizuri. Alitupangia, yani hii kazi hakuna mtu anaweza chukua credit isipokuwa Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna mtu. Huyo alikuwa anatuongoza, mimi hatukuwa tunajuana, lakini nikampea kazi ya kuchimbua the toilet. Na yeye alisema, aliniambia later, wakati alikuwa anachimbua toilet alikuwa anasema, we unaona tu mtu anachimba choo, but mimi ninajiunganisha na madhabahu. Bwana asifiwe. Na si yeye, ujue ni Mungu alimsukuma. Na from sasa kutoka kwake tukapata Wa Sunday school. Kwa sababu tungeanza ibada the following Sunday, hatungejua nani atakuza watoto. Hatukuwa na watoto wengi, tulikuwa tuna watoto wa jamii ya Kiarie na wengine walikuwa wamenifuata by force by fire. Kwa sababu wazazi hawakuwa wanasoma hapa. Wao walitufuata mahali tumetoka, tukaacha wazazi huko, watoto wakanifuata. Na sasa hao ndio wale watoto tulikuwa nao, na Mungu akaprovide mwalimu wa Sunday school through that way. Kuchimba choo, kujiunganisha na madhabahu, tukapata mwalimu wa Sunday school. Kwa hivyo tunaweza sema God has been gracious. Na sisi hatuwezi sema tumesumbuka. Unajua, like the way Bishop was telling us, kuna watu wanaanzanga church ati mkipata kama instrument hamuna mtu wa kupiga. Sisi hatujawahi sumbuka. Siku ile tulifikiria kununua keyboard kwa sababu we went step by step. Tulikaa kwa tent tukikomboa kila Sunday sadaka kale tunapata, tunalipa tent, tunalipa speakers na ka mixer. Tulikuwa tumepewa ka mixer kamoja, sikupewa, kukomboa. Kwa hivyo every Sunday tungepata yenye tumepata tunalipa, tunabaki hivyo. Sunday hii hata zikikosa kutosha tunachanga, tunahakikisha tumelipa. Na tukakuwa waaminifu hivyo, Mungu akatuongezea, akatuongezea, tukaona we, hii mambo ya kuweka tent, ujue hao wazee ndio walikuwa wanaweka hiyo tent asubuhi. Wana sweat kabla tuingie ibada juu hawana know how ya kuweka. Unajua kila kitu inatakanga expert. Sasa hao hawakuwa na knowledge ya kupin tent and they could really struggle. Tunaanza ibada wakiwa wachafu, but we thank God kwa umbali huu ambao ametufikisha. Bwana asifiwe. Within those 3 years Mungu ametutenda mambo mema. Bwana asifiwe. Niendelee kusoma kwa sababu sitaki kukaa hapo sana. Nilikuwa nimefikisha, we only had two unfinished toilets on the site. Hazikuwa finished, sio za venye ziko. Ilikuwa tu ni kakitu tu kalikuwa kamesimamishwa haraka ndio tusikomboe na hata tusikuwe tunateseka after that. Hata kashimo yenyewe ilikuwa dogo sana. Na tu vitu tu tukawekelewa hapo. Tu mfano tu twa toilet tukawekelewa hapo na tukaanza. That is how we started. So after that, kutoka hiyo wakati we have been able to buy 3 plots. Simpigie Bwana makofi. Tumenunua hii imesimama kanisa, tumenunua hii ingine. Plot za huku ni 40 by 80, so they are very very small. Na tumenunua ile iko na container. Ile iko na container ni yetu. Na hiyo container pia ni yetu. Hallelujah. So niendelee kusoma. This milestone would not have been possible without our dedicated leadership in all departments, the support of my dear husband, aka Baba Mchungaji. He has been very, very supportive. Bwana asifiwe. Sometimes hata huwa ninashindwa kama ni mimi pastor ama ni yeye. Kwa sababu kama mambo ya mjengo, mi hata sijuangi kuna jengo aje, hata sitakangi kujua. Watu wakitoa pesa mimi naondokea mchezo, nina relax, yeye anakuja anashinda huku, ana supervise kazi. Hata nashindwa what can I say? Because sasa hiyo hata sio kama ni msaada, ni kama ni kunibeba. Bwana asifiwe. Si ni kama ni kunibeba. Kwa sababu hata sishughulikangi. Like this week mimi sijakanyanga huku and everything is in order. Nilikuwa na mambo mingi, nilikuwa na mazishi ya kazini yangu, nilikuwa na graduation ya mtoto wa kazini yangu na sijakanyanga huku, hata fellowship sikukuja Thursday, but everything is in order. Hiyo si kubebwa ni nini? Si ni kubebwa? Si tumpigie makofi. So he has been very, very supportive. Nirudie tena, this milestone would not have been possible without our dedicated leadership in all departments, the support of my dear husband, aka Baba Mchungaji, our able board of elders, and every single one of you who continually give your time, talent, and heart to this church. Mungu awabariki sana. Ninawapenda na mnajua hivyo, ninawapenda sana. Today, we don't just celebrate our past, but we celebrate our bright future. Hallelujah.
Aya, cheers to buying the next 4 plots. Si tunanunua hizi plots? Between our church and the container tuko na plot 3. Nilimwambia mtu tu plot twa huku ni tudogo sana. We have 3 plots there and we have another one past the container. So tuko na 4 plots ambazo tunataka kununua. Cheers to buying those plots. Hallelujah. Haya, sasa hii ingine, cheers to building a magnificent cathedral. Hallelujah. And cheers to a great future with hope. Bwana asifiwe. I know with the God who has carried us through from day one, anatupeleka. And kama venye tulitangaza wakati tulifungua kanisa, we are not taking 10 years. We are taking less. Nilikuwa ninasikia nikiwa nimekaa pale, we have been walking through this, tumekuwa tukifanya prayer walk every year. Si mnajua hivyo? Now we have done our third year prayer walk. Na tunazungukanga hii muji kwa sababu niliwaambia this is the territorial governing church. Na kwa hivyo by the time we are tunazunguka mara ya 7, zile mapepo zote zimekuwa zikipinga maendeleo ya kanisa katika area hii ya Salama zitakuwa zimeteremka kama vile ukuta wa Jericho iliteremka. Bwana asifiwe. Na sikujipigia kifua, lakini hakuna kanisa ingine hata zenye zinaambiangwa ndio zimejaa washirika itakuwa kubwa kuliko hii. Bwana asifiwe. Sijui watu walitoa mentality ya wapi ati ya kwamba mainstream churches tunazijua ndio zinastahili kuwa zinaongoza, ati wengine wanafuata. Kuna mtu aliniambia, sijui kama ni ukweli, in area ya Kabati, Keno, Pefa is the largest church around that place. Hizi zingine zinafuata, Catholic inafuata, na hizo zingine ziko nyuma ya. That is the pace we are setting here. Bwana asifiwe. Because this will be the territorial. Amen. Hallelujah. Situpigie Bwana makofi. So, cheers to a great future with hope. Ninamalizia sasa, and therefore I read, thank you all for being such an integral part of PEFA Salama Church. As our motto says, united in love, serving in faith, let us continue to worship and give all glory to God who has given us the strength. He is Ebenezer. God bless you. Shalom.
Tumsindikishe mchungaji kwa makofi mazuri, kwa maneno ya haki, ya hekima na iliyo na mwelekeo. Kweli ama urongo? Ambayo iko na mwelekeo. Ukweli vile anasema ni kwamba hatukuwa tunajuana. Mimi nilikuwa nimemjua tu kumuona kwa huduma mara kwa magana usiku. Mimi nilimpenda tu. Vile ambavyo amezoea kutuambia kwamba natupenda. Mimi nilimpenda tu kwa kujituma. Jumana mimi sikuwa ninafikiria ama nina imagine hata gari hii kama hii Prado mtu anaweza aligurumisha Prado atoke kwake, kuna kitanda na mambo mazuri pale, aende alale church kama hii hapa. Mimi nilikuwa ninampita hapo, naona kweli kumbe mwisho mwisho Mungu atakuja kutuunganisha. Kweli Mungu ni wa mipango. Mwathani arogocwo. Leo ule akanipatia kazi hapa, akanipigia simu akaniitia hii kazi ya kutengeneza hii bahari ya hapo ametaja. Na mimi nikiwa pale nilikuwa ninaambia Mungu ya kwamba ile neema ambayo iko na watu wako najiunganisha nayo, na ndio hii imenifikisha hapa. Bwana asifiwe. Ndio maana unapata ya kwamba napata kibali cha kusimama tu na kuongea na Bwana ananipatia jambo la kusema. Haya, saa hii sitaki nipoteze wakati. Nataka nimpatie Pastor amesema ya kwamba tuna watu wawili ambao tu wataongea kwa niaba tu ya church, na yule ambaye ametunukiwa hii heshima akiwa wa kwanza, si mnasema ya kwamba ladies first, nitampa Mrs. Mwandani, na kwa hivyo tupigie makofi akikaribia mahali hapa, akuje aongee maneno mawili matatu yanayohusiana na hafla hii na pia hata sherehe hii. Na si unaona vile ako smart, hata yeye hakuwa hivyo. Bwana amemfanyia kazi. Kwa hivyo mpendwa, Bwana akubariki.
Salimie.
Kwani mmesikia njaa?
Bado.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Situshangilie huyu Mungu. Nimesimama hapa mbele zenu nikiwa na shukurani mingi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mimi kwa roho yangu na vile kwa mawazo yangu na kwa maisha yangu nasemanga Salama ilikuja kwa sababu yangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu amenitendea wakati nimekuwa mahali hapa. Bwana asifiwe. Kama venye mmesikia, Salama ilianza 2023 mwezi wa 6, na ningepoteza bwana yangu 2023 Disemba tarehe 27 kama singekuwa na mchungaji ambaye ni Pastor Bella. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Wakati bwana yangu amegonjeka, nilitafuta madereva wote wenye ninajua, hakuna mwenye alikuwa anapatikana. Na venye Bishop amesema tuko na committed pastor ama watumishi wa Mungu, ni ukweli. Kwa sababu pastor nakumbuka nikimpigia tarehe 26 aliniambia niko Kirinyaga, nilikuwa nimeenda. Namwambia mimi natafuta tu mtu akunipeleka Kijabe sababu Baba Junior hali yake ni mbaya. Na ukweli aliacha safari yake, akaacha kusherekea na akarudi. Bwana asifiwe. Kwa nini nisiseme ilikuja sababu yangu Salama? Nisema ilikuja kwa sababu labda singekuwa na yeye, labda singekuwa na Baba Junior. Sababu tulifika tu tukaenda tukaingizwa kwa ICU. Bwana asifiwe. Na ni kwa sababu ya msaada wake. Nafikiri alizoea kuendesha gari kubwa, lakini siku hiyo aliendesha kale kadogo na alitupeleka na alivumilia baridi kwa sababu tulienda kama hizo dirisha zote zimefunguliwa. Hebu imagine hiyo baridi hiyo kijaa, hiyo barabara hiyo yote tupite. Wapi pale pastor kuna kuanga na baridi mingi. Hapo Kimende. Na huyu pastor alienda hivi. Na hukugonjeka, si ni kweli? Hakushikwa na homa. Hakushikwa na homa kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Kwa sababu gani zilienda ziko open? Mwenye tulikuwa tumebeba mgonjwa alikuwa na hali mbaya, tungefunga labda tungefika huko tukitoa mwili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu sana kwa yale ambayo Mungu amenitendea nikiwa mahali hapa. Nimetendewa mambo makuu na Mungu, nimetendewa mambo mengi, na nikisimama hapa ninasema aje ya kwamba kwa hii church ya Salama, na kwa sababu tuko na pastor ambaye anaomba na Mungu anamsikia. Bwana asifiwe. Ukipata pastor mwenye ati anafunga sababu yako. Tulifunganga siku ngapi pastor? Siku 3. Tulifunga siku 3. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuanza kuomba na kufunga. Nikajiuliza sasa hizi siku 3 nitaweza kweli na niko na mgonjwa? Bwana asifiwe. Lakini Mungu aliniwezesha kwa sababu ile neema yao ndio ambayo ilinibeba. Ile imani yao yenye wako nayo na ile nguvu ya maombi wako nayo ilinibeba, nikaweza kusimama na nikaomba na tukaomba, na kansa ambayo ilikuwa ndani ya nyumba yangu Mungu akaondoa. Bwana asifiwe. Nikisimama hapa ninasema ya kwamba Mungu anaponya magonjwa yote, Mungu wa Salama anaponya kansa kwa sababu tulipona. Bwana asifiwe. Kwa sababu mume wangu alipona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninaye sababu kuu na ninaye shukrani mingi mingi sana kwa Mungu na kwa hili kanisa la Salama na ile upendo ambayo iko mahali hapa kwa hii Salama Church. Wacha Mungu atusaidie na atusimamishe na atupe hiyo upendo, tuendelee na huo upendo na huo umoja ambao tuko nao. Yule mwenye atasema hajatendewa akiwa hapa, sijui. Hivyo venye Baba Maya anasema sikukuwa hivi, ni kweli sikukuwa hivi. Sikukuwa na hata na courage hata ya kusimama. Bwana asifiwe. Lakini mahali hapa naweza nikasimama, naweza nikaongoza ibada, naweza nikaongea, naweza nikahubiri by the way. Yes. Kwa hivyo wacha tuseme Mungu ni Mungu na Mungu wa Salama atabaki kuwa Mungu. Na hivyo venye tumesema tunabeba maono, tuambia na Bishop tubebe maono ya pastor wetu. Tubebe yale ambayo yako ndani yake, tuyabebe yakuwe yetu, ikuwe mzigo wetu, na ndiposa tukaweze kujenga hiyo cathedral yenye mnasikia. Kwa sababu tutaijenga. Sasa si tutajenga. Hapa kutaisha na hiyo plot tutanunua, tukimaliza kununua na tutafanya nini? Tutajenga cathedral. Lakini tutajenga kwa sababu gani? Kwa sababu tutakuwa na umoja na upendo. Bwana asifiwe. Kwa hayo machache, Mungu atubariki na atutende mema.
Asante sana. Mimi mama tulijuana na yeye huko Makongeni. Nilikuwa customer yake mkubwa sana. Mimi nilichangaa hiyo siku ya inaitwa inauguration ama ni gani? Eh? Oh, launching. Thank you so much. Na pastor siku moja akatuhubiria launching to the deep. Nikiwa tu hapa na ninakumbuka bado. Nitaongea baadaye. Paulo. Nĩ Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro nĩ kũhunjia ũhoro na kũrũĩrĩra. Cokia Paulo
Bwana asifiwe. Mũrĩ oku na ndĩrĩ oku, ndĩna thayũ mũingĩ wa Jesũ tondũ wa kũmenyerera na kũhotithia kuona mũthenya wa ũmũthĩ. Ti kwĩrutanĩria gwakwa kana kũmenya mũno kana kũmenya kwĩrũĩra kana gwĩtongoria, no nĩ tha ciake. Koguo rũcinĩ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ndagatha rĩtwa rĩake na ngarĩnenehia na makĩria kũigua kũnyiha mũno, tondũ ingĩtua gũtara irathimo iria nyonete kuma ndoka Salama no ninire mĩaka ngĩtarĩria. Sijui kama Maina niko na muda, ni wimbo ambayo iko nasikia, yani nasikia tu kuiimba.
Imba, sema ikutoke, hiyo ni maandiko.
Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaiga gũgũkumia na gũkũgooca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo njĩtĩka gũkumia na gũkũgooca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Wĩinainagio nĩ maũndũ, kanua kaguoyagio nĩmo. Njĩtanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Wĩinainagio nĩ maũndũ, kanua kaguoyagio nĩmo. Njĩtanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, rĩrĩa wamoirĩire mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama. We nĩ Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, rĩrĩa wamoirĩire mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama. We nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, Rĩtwa rĩaku wiki, ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani.
Njehereria nani na ningĩ ũhumbe riri. Ingĩũrwo humbaga ndũrĩmĩte nĩkĩo nawe.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Paul Kiarie Muchiri, nimeokoka adhuhuri ya siku ya leo na niko na furaha nikiwa mbele zenyu na nikiwa mbele ya viongozi hawa wa kanisa ya Pefa Salama. Ya kwanza ni kusema ya kwamba tangu tulipokuja hapa, mimi nilikuja Sunday ya pili na nilikuwa kwa mawazo yangu ama vyenye mtu kwa mafikiri yake, nilikuwa najiuliza hiyo church itafunguliwa lini. Juu mimi nilikuwa mshirika wa Emmanuel mara kwa mara, sikuwa yule ati wa kufuatanisha, lakini tangu Salama ikuja hapa nimekuwa mshiriki. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ni jambo la kwanza la kujivunia ya kwamba nimekuwa mshiriki. Kwa mambo ambayo Mungu amefanya, nimesema ya kwamba kuna mambo mengi ambayo amenitendea kama mimi na jamii yangu. Maana kuna milango mingi amefungua, kuna biashara ambazo tumeweka, tumeona mkono wake ukiwa mbele zetu, ukiwa juu yetu. Kwa hivyo hata hilo ni jambo la kujivunia, kwa maana kuna watu ambao huanza hili ama hili, lakini haliendelei ama linafika mwisho. Kwa hivyo hiyo ni utukufu mwingine ambayo niko nayo. Jambo hiyo lingine ni kukua spiritually. Maana hii church tumeambiwa ya kwamba ni church ya kufunga na kuomba. Na hata niseme ya kwamba hata mimi nilikuja kujulia hapa kujifunga. Nakumbuka wakati wa mwanzo wa mwaka huwa tunajifunga 21 days, yani kila wiki uko na siku yako. Hiyo sasa wakati tulianza nakumbuka siku ya tatu ili hiyo wiki sasa iishe hiyo maombi. Hiyo siku nilihisi njaa ile inaitwa njaa. Na sababu maombi yetu sana sana tunaifungaga asubuhi. Nikaangalia saa hiyo Mama Max alikuwa amelala. Ilikuwa saa 5:57. Nikashindwa hii dakika 3 nitagojea. Nikajifungulia hapo. Sasa Sara alikuwa anasikia masufuria huko korogosho korogosho. Akaniuliza Kiarie, tarĩ kĩ? Ndaigua ndingĩtobora. Dakika 3 tu. Lakini Mungu ni mwema. Juu sasa nimezoea. Na nitajipata nikijifunga wiki. Si mtu anaanza pole pole. Unaanza na siku moja, siku nyingine unajaribu mbili, siku nyingine unajaribu tatu, unajipata unafunga wiki. Si ukijifunga wiki ni wiki mbili. Alafu kaimukienda Ngai ũrĩkũ. Kwa hivyo si regret kuwa mahali hapa, maana si hata ukiniangalia niko smart. Na nilikuja mara yangu ya kwanza kuvaa suti, nilivaa nikiwa hapa. Nilikuwa nachukia suti ile baya na tai. Na kuna tai nilipewa na Paul. Kwa hivyo nikiiona, hebu Paul pungia watu mkono. Niko na tai kama yake. Mpaka nikashindwa kwani alikuwa amenunua mbili zinafanana. Kwa hivyo Paul huwa namshukuru sana. Huyu ni rafiki wangu wa karibu na nikiwa na yeye ndio lete. Bwana asifiwe sana. Wakati Yesu alipokutana na Peter, alimpea jina Rock, maana aliona strength na stability ndani yake. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo, na kutoka siku hiyo akatransformiwa from a simple fisherman into a key figure in the Christian faith. Bwana asifiwe sana. Miongoni mwetu tunaweza kuwa tulikuwa fisherman, lakini wakati tulikutana na Yesu akatutransform into a key figure in the Christian. Si tudumu hiyo faith na kuendelea kumtukuza huyu Bwana Yesu. Katika Mathayo 16:18, I tell you that you are Peter. On this rock I will build my church, and the gates of Hades will not overcome it. Siyo jiwe liwe ndani yetu, na kwamba hata majaribu ikikuja namna gani, mawimbi ikikuja namna gani, tunajistiri hiyo nini mafundi.
Kwa hayo machache na hayo mengi, si Bwana awabariki sana na mtende mema na mko smart sana.
Si bado mnatap? Mnaona umuhimu wa kukuwa na kanisa salama, kanisa la Bwana, kanisa la mavuno. Okay. Right now napenda Lea Waigwa pamoja na Jane mkaribia hapa ndio ili mtupakulie, mtusaidie, mtuonyeshe jinsi ya kukata hii keki. Tuendelee. Karibuni.
Hakuna kitu nzuri kama kuweka imani ndani ya Mungu. Hakuna jambo zuri kama kuweka imani ndani ya Mungu. Yeye hajui disappointment, yeye haelewi kuvunja moyo, kumtegemea, kuepusha mambo mengi, kumtumainia kunasaidia.
Hey, keki tunayo ama hatuna? Tushangilie Mungu wetu. Hey, haleluya. Kamutaraika ngenu. Hamjafurahia? Haleluya. Tu appreciate Mungu wetu kwa maana ni yeye ametufikisha hapa, si ndio? Kubali tumetoka ni Mungu wetu. Kwa hivyo tuko na shukurani tukiwa mbele za Mungu. Praise God. Amen. Utafungua. Haleluya. Hataki kufungua keki. Keki tunayo ama hatuna? Hatuna, kwa maana hamna sauti, hamtakula. Tuko nayo ama hatuna? Wow, asante sana.
Wow.
Nani amesema white? Nani amesema yellow? Semeni wa yellow amenoa. Tuko kwa white. Tuko kwa white inamaanisha aje? Peace. Inamaanisha peace. Hiyo ni kusema aje? Salama Church, Salama Church. Church. Eh? Iko? Tuko na peace. Si ndio? Tuko na peace.
Pastor, Hapa.
Ngoja upigwe picha na mama.
Iko aje? Wow. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wow.
Tunataka kusoma vile imeandikwa. Kila kitu ikiapa kwa kanisa huwa inaenda na maandiko. Praise the name of the Lord. Imetoka katika Philippians 1:6. It says, God who initiates the journey of faith in a believer will faithfully continue ultimately perfect that spiritual transformation until the return of the Jesus Christ. Na hii ni happy third anniversary.
Amen.
Bwana asifiwe. Na imeandikwa vizuri, sio second, tuko third.
Iko that.
Tumeambiwa ni upendo wa Mungu umetufikisha wapi?
Pastor wetu. Nataka tu appreciate our pastor. Mimi wakati nafikirianga mambo ya mchungaji mama, naonanga ni mzazi. Mzazi umebeba, imagine pastor wetu umebeba watu. Umebeba watu wangapi? Tuko kama 130. Tuko kwa mabega yake. Praise God. Na mimi nashindwa na kulea wangu wawili, lakini yeye amebeba watoto wangapi? 130. Mungu akubariki, akubariki sana. Tunajua ni kazi mingi unafanya, maombi mingi unatuombea. Nikiangalia hiyo miaka 3, mimi nikifikiria kwangu, hakuna mtu tumeruhusu. Kweli ama sio kweli? Ni maombi yenye tunaombeangwa na mama yetu. Kwa maana mama ako na haja na mtoto. Ni wewe